Vijana waweze kusisitiza na walimu shule waweze kuhimiza na kuwasihi vijana waweze kusoma mambo ya kidijitali, kwa sababu maisha ya baadaye, na ukiangalia miaka 2 ambayo inakuja, kutakuwa na unemployment kubwa sana kama hatuwezi zingatia mambo ya dijitali, kwa sababu dunia inabadilika na AI haitachukua kazi zote vile tumesema, lakini karibu nusu ya kazi ambazo tunafanya sasa zitachukuliwa. Yani kama wewe unatangaza saa hizi au wakati unaandika script yako, pengine umekuwa ukichukua masaa 2, utakuwa tu saa 1 peke yake kuweza kufanya kazi yako na uwe tayari. So 50% of your time. So itatuletea urahisishi wa upande wa kikazi. Lakini pia mi nahimiza sana vijana, AI sio vile watu wanaichukulia. Wengine wanasema sisi sasa kuisha, lakini ni wewe kusisitiza ku make sure wakati unapanga mambo yako ya masomo ama ukitafuta kazi, uangalie ni kazi gani ambazo zitakuwa za future, ya siku za baadaye, wanaita future of work. Na ukiangalia kuna kazi karibu milioni 20 ambazo zitakuwa zimetengenezwa between now na 2030. Na itakuwa muhimu sana kuweza kuwahimiza vijana wetu ambao wako vijana wetu kuwa kazi za baadaye ni za kidijitali, lakini unaweza kuzipata kwa njia gani? Na hizo zote zinapatikana kwa mtandao. Lakini sasa pia ni vizuri sana upande wa serikali kushikana na policy makers, kuwe na a lot of flexibility upande wa kimasomo, kwa sababu dunia inabadilika na inabadilika haraka sana, na tukibaki nyuma tutashtukia kuwa all of a sudden hakuna makazi. Ona Gen Zs, Gen Zs ni wengi saizi, vijana ni wengi ambao hawana kazi, na njia moja ambayo tunaweza punguza uhaba wa kazi ni mambo na dijitali. Na pia umeona hizi centers za Jitume zinafunguliwa kwa wingi. Nia yake ni moja tu, vijana wako prepared for the future, because as it is, venye iko sasa saizi, kama vijana hawatatilia mkazo mambo ya dijitali, tutakuwa na shida kubwa. Lakini pia mimi nashukuru kwa sababu serikali imetenga 10% ya bajeti upande wa ICT, na pia naona wametenga 28% upande wa elimu ya bajeti, na hiyo pia naona inaweza saidia kwa kiwango kuweza kukuza vijana katika hiyo njia ya dijitali.
Naam. Pengine athari za akili mnemba ni gani hizo, hiyo AI, kwa sababu unajua ukizungumza kwamba miaka kadhaa inayokuja mbele 50% ya kazi ambazo zinafanywa kwa sasa zitakuwa zinafanywa na AI. Pia inatia hofu vijana ambao wengi kwa sasa tayari hawana ajira na wanakuwa na hofu wanaposikia kitu kinakuja ambacho kinaweza kikawazuia kupata ajira.
Mimi kama ningekuwa kijana saizi, nikilala nalala AI, nikiamka AI. Wakati kila mara nikiwa kwa simu yangu, chukua ChatGPT naiuliza maswali. Hata iulize, uulize tu mambo mimi nataka nikuwe daktari. Kuwa daktari baadaye itakuwaje? Kama nataka kuwa mwalimu itakuwaje? Mafunzo itaendelezwa namna gani? Kama ni upande wa benki, for example, nataka kuwa banka, itakuwa inaendelea upande, itakuwa inaelekea upande gani? AI haifai kutishia maisha yetu au upande wa kujikimu kimaisha na upande wa ajira, lakini itatuwezesha na itawezesha maisha yetu kuwa bora zaidi kwa upande wa lishe. Unaona agriculture inaenda kubadilika, mambo ya agriculture, mambo ya elimu, mambo ya kufanya kazi kwa ofisi, ni AI imeletwa tu kutusaidia sisi kukua bora zaidi na kuchukua kupitia muda kidogo, sio kama kitambo ingetuchukua muda mrefu sana kufanya mambo fulani. Kwa saizi hata teknolojia ambazo tutaanza kutumia hivi karibuni hata huku hapa Kenya na zingine zinatumika kwa upande mwingine hapa Kenya ni upande wa kilimo. Unapata kwa mfano, nakupatia tu mfano, unaweza tumia chombo chako cha simu kuangalia, unapiga picha mboga zako, kama uko na mboga umepanda ama mahindi, upate mimea fulani, itakueleza kama unaona iko na tatizo, itakueleza, "Hey, hapa hii iko na ugonjwa aina fulani, na ukitaka kuweza kutibu ugonjwa fulani utatumia dawa hii." So hiyo ni mmojawapo tu, lakini pia ukienda shule ama ukienda, mi hupenda kufanya hii joke, ni ukienda shule, kwa nini usome political science saizi? Kama I don't think it make sense wewe kwenda kufanya political science. Sisemi, sidharau hiyo area, lakini mimi ni kuwahimiza vijana, someni mambo ya dijitali, kama kwa mfano cyber security, software engineering, digital marketing. Hapo ndio kuna kazi nzuri na kuna njia nzuri sana za wewe kuweza kufanikiwa kimaisha. Alafu pia upande wa kama wewe unafanya biashara, ni vyema uweze kutumia teknolojia. So hata wakulima wetu sisi tukiwafunza, lazima tuwafunze kuwa ndio unapanda hapa, lakini kuna soko kubwa nje. Ni nini unaweza panda hapa upate soko kubwa? Na kupata hiyo soko kubwa nje ni e-commerce. Tuweze kufunza kuweza kupata market yako katika mtandao. Lakini hii yote haiwezi fanyika kama viongozi hawahusiki. Ndio kwa maana viongozi ni muhimu pia wao waweze kuelimishwa mambo ya baadaye itakuwa namna gani, kwa sababu tukisema tu tunaangalia mambo ya sasa, baadaye tutajipata tumebaki nyuma. Kuna maeneo mengine hapa Kenya wamefanya vizuri na wamehamasisha watu wao. Na pia tunataka kuona eneo hii yetu pia wamehamasishwa mambo ya kimaendeleo upande wa teknolojia, kuweza kutumia, kuweza kuboresha maisha yao na kuboresha biashara zao pia, na kuboresha pia masomo yao pia.
Umeanzisha hii AI wakati gani?
Kwanza nilianzisha mwaka wa 2018. Na kitu ambacho ilifanya mimi nianzishe hii kampuni ni kwa sababu niliona kuna nafasi kubwa sana ya kuweza kusaidia vijana waweze kupata kazi. Mimi mwenyewe Mungu alikuwa amenibariki, nimefanya kazi hapa nchini na kule ng'ambo pia. Nikaona kuwa ni vyema nirudi niweze kusaidia vijana wetu waweze kujikimu kimaisha baadaye. Kwa vile niliona mambo ya teknolojia inabadilika sana na watu wetu hapa hawajaelewa, wengi wao hawajaelewa. Nairobi tuko na kampuni ambazo pia nilikuwa nimefanya kazi nazo, zilikuwa zinaelewa, lakini watu wengi wanafaidika na upande huko. Ukienda nchi kama za Philippines, India, hizo nchi zinafanya vyema zaidi kwa masuala ya kiuchumi kwa sababu ya business processing outsourcing. Na sisi kama Wakenya tuko na njia moja mzuri sana ambayo tunaweza saidia kuweza kuleta haya mabadiliko huku. Na kama tunaweza kufanya vyema zaidi upande wa mambo ya digital jobs, tunaweza leta, ikifika the year 2030, iko estimated by the year 2030, Kenya inaweza kuwa ikipata bilioni 11, bilioni 11 ya dola. Hii ni pesa mingi sana. Hiyo itakwenda kwa mfuko wa mwananchi, of course kuna ushuru tunalipa, lakini tunaweza vutia bilioni 11 katika mtandao kufanya kazi za digital jobs. Na can you imagine, like, kama sasa saizi, katika eneo yangu ya bunge kuna vijana karibu 35 nimewapeleka Nairobi, wanafanya kazi ya kidijitali. Na hata wenyewe waamini, wako wanaamini kuwa naweza pata pesa taslimu fulani, naweza kujikimu kimaisha nikitumia, yani kufanya kazi ya mtandao. So ukiangalia, tukitaka kama viongozi saizi kuweza kusaidia vijana wetu, uwe ni kiongozi, uwe ni mbunge, uwe ni governor, uwe ni mfanyikazi wa serikali, hata uwe mfanyabiashara kama mimi wa kibinafsi, ni muhimu sana tuweze kusaidiana, tuone vile ambavyo tunaweza saidia vijana wetu katika haya mambo, kwa sababu vile ambavyo mambo yanaenda, ndio kwa maana unaona kuna kisababu rais wetu wa Kenya anaenda akifungua Jitume Center na akihimiza vijana, "Chukueni hizi kazi," kwa sababu anajua kuna mambo ambayo yanakuja Na hapo baadaye, na asipofanya hivyo kutakuwa na shida. Na sasa ni sisi wenyewe tuchukue hizo jukumu la kuweza kuchukua hizo kazi na tuzifanye.
Naam, asante. Tulikuwa na haja ya kuweza kujua hilo na nadhani kwamba tuna wakati tutakuwa nao ili tuweze kujua mengi zaidi kuhusu mfumo wa AI. Lakini tugeuze mkondo kidogo tuangazie mambo ya bajeti. Wewe ni mwanasiasa, wewe ni kiongozi, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni Mkenya mpiga kura. Na nadhani kwamba ulikuwa na wakati wa kufuatilia makadirio ya bajeti mwaka wa kifedha 2025 2026. Pengine mtazamo wako ni upi?
Mtazamo wangu hakuna, I mean, ukiangalia vyema vizuri hapo unaona hakuna ushuru wa moja kwa moja ambao umeongezwa. Hiyo ni jambo zuri sana. Na pia ukiangalia upande, I think wamepatia elimu kipaumbele, mambo ya dijitali pia kipaumbele, kwa sababu najua sasa huko ndio mwelekeo tunaenda. Najua bado kuna ukosefu kidogo wa fedha katika mambo ya elimu pia, lakini hii ndio imepata donge kubwa. Na ukiangalia tena upande mwingine ni, na nafikiri pia ukiangalia upande mwingine kama wa deni letu bado liko juu, ratio ambao tunachukua 66% wa pato la nchi kulipa deni, na ukiangalia standard ambayo iko inatakana ikuwe at least 55%. So bado kuna deficit hapo kidogo. Changamoto itakuwa kwa upande wa KRA wakati ambapo unajua I mean, bilioni, I mean, trilioni 4.29 sio pesa kidogo, na pesa ambazo pia watakuwa wanatafuta. Kuna kazi kwa KRA kuweza kupata pesa hizo. Najua wamepunguza deficit yetu saizi ni 4.5 ambayo sio mbaya, ni mzuri, imeshuka chini. IMF wanaweza angalia pengine wale wahisani waweze kutusaidia, lakini changamoto ni kutafuta hizo pesa kwa mwananchi. Najua pia wamesema watafuatilia pesa zetu za benki kwa wale ambao wameweka pesa lakini hawawezi kueleza, na kwa kuchunguza pia M-Pesa za wananchi. Lakini changamoto tu bado vile nimesema ni hizo pesa zitapatikana kwa njia gani, na wale ambao wanafuatilia, unajua wananchi waweze kutoa hizo pesa watazipataje? So hii ndio itakuwa changamoto, kupata tu hizo pesa na kuweza kuhimiza wananchi waweze kulipa ushuru ndio waweze kuendeleza. Lakini changamoto kubwa pia ni hizo information yetu ambao wanapata KRA, sijui wataziwekaje hiyo. Lazima wachunguze wale wanapata information ya account zetu za benki, vile ambavyo watatumia pesa, watazitumia kwa njia gani. So ni mzuri sana waweze kuchunguza line hiyo.
Naam, ni vyema ndio, lakini si kuingilia sana ubinafsi wa mtu katika kufuatilia mambo yake, hela zake, matumizi, ama kutaka kujua chanzo cha pesa hizo zinatoka wapi.
kabisa Ni kweli, unajua pia Wakenya pia wamekuwa wagumu, I mean, kwa sababu pia wanaona maisha yamekuwa magumu, kwa maisha yamekuwa magumu. Kulipa ushuru ni jambo la maana kwa sababu hiyo ndio inajenga barabara, mashule. Unajua tukisema oh, hatuna pesa upande wa shule, hizo ni ushuru. So ni mzuri sana kulipa ushuru. Na pia upande ule mwingine, kwa sababu wameintroduce upande mwingine tena kuweza kuchunguza akaunti zetu na kuweza kuchunguza M-Pesa. Ni ile tu information data privacy ndio jambo la maana sana kuweza kuweka. So advocacy upande wa data privacy ni jambo la maana sana. So hii ni wabunge wetu kwenda ku make sure haya ingiliwi sana.
Naam, Bwana Humphrey, niruhusu nikuulize hili swali kwamba miaka kadhaa imepita nyuma tumekuwa na hili swala la kulipa ushuru na mara nyingine huwa tunasikia kwamba watu ambao Wanafahamu hili kwamba wanafaa kulipa ushuru. Baadhi yao ni viongozi, baadhi yao ni Wakenya ambao wana uwezo mkubwa wa kutoa ushuru wa kusaidia taifa. Lakini wengi wanapita njia za mkato tu, na mara nyingi huwa hawachukulii hatua zozote. Mtu ambaye anafuatiliwa sana kutoa ushuru ni Mkenya wa chini pengine. Lakini watu ambao wana ngazi kidogo ya juu, wana ushawishi na usemi katika serikali, wakati mwingine wana default tu, lakini hakuna kitu ambacho wanafanyiwa.
Lakini ukiangalia vyema, serikali imeendelea kuboresha mtindo wa na ku increase the tax base. Wacha nitumie lugha ya Kimombo, inasema increasing the tax base. Kuna taxes zingine, unajua pia watu ni wasomi, kuna njia za mkato ambao wanajua wanaweza tumia waweze kuepuka na taxes. But serikali pia ikiendelea vile vile inaendelea na viongozi wetu wanaelekea kuwa wakiweza kugundua kuna njia fulani ambayo watu wanaepuka taxes waweze kulipa. Na najua serikali iko na kazi hapo, kwa sababu bado kuna njia nyingi za mkato watu wanapitia, lakini sasa hiyo ni kazi yao, sisi kuwaachia waweze kupeleka. Najua wale wanalipa ushuru ni rahisi sana. Mimi nimeandikwa kazi, nafaa kulipa ushuru kiasi fulani, hiyo ni rahisi. Lakini unapata watu wanapitisha mizigo mahali fulani na hawezi kulipa pengine VAT, na tunafahamu huko hata Nairobi kuna watu wanauza bidhaa na hawachaji VAT. Unapata hapa TV kwa mfano hapo utapata TV ni 70,000, ukienda hapa ni 50,000. TV ni moja, but to understand, hauwezi elewa kwa nini ni hivyo, kwa sababu kuna hizo mkato, kuna mkato ambazo zinafanyika. Lakini yote tunahimiza wakuu wa serikali ambao wamepatiwa hiyo kazi waweze kuhimiza watu waweze kulipa taxes. Na jambo ambayo mimi nafurahia kuwa sio kama kitambo. Hata mimi ni mfanyabiashara, na ukiwa unafanya biashara saa zingine unalemewa, saa zingine unafanya vyema. Kitu ambayo nafurahia, serikali imeanza kuwa friendly kwa business. Unaweza enda ukajieleza ukasema, "Si nimelemewa kiasi fulani, lakini ukiangalia akaunti yangu niko na pesa kiasi fulani, nalipa watu kiasi fulani na hivi." Wanakuruhusu kwenda kuongea na wao. So kwa upande wangu naona tu uaminifu tu, tujitolee tu uaminifu. Kama tunataka Kenya yetu iende mbele, tu waaminifu tuweze kulipa ushuru. Alafu pia serikali iendelee kupigana na ufisadi na hizo mambo ambayo bado iko, ni kitu ambacho haiwezi isha. Hata Marekani kuna ufisadi, na sio hapa Kenya peke yake kuna ufisadi. So ni ile tu tuendelee kupigana na ufisadi na pia tuhimize serikali ianike watu waaminifu wanachukua hizo kodi na wale wanatumia hizo kodi waweze kutumia kwa njia sawa. Na pia hapo tutaweza kuwa na watu wataweza kutoa pesa zao wakifurahia kuwa wanatoa pesa zikitumika vyema.
Kwa vile serikali imeweza kuongeza maeneo ya kupata ushuru angalau ili kufanikisha mambo mengi ya kiserikali.
Yeah.
Kwa hivyo mwananchi achangie. Lakini pia mwananchi anapenda kwamba nikichangia, kwamba nimetoa ushuru, mimi ni mama mboga nimelipa, mimi ni bodaboda nimelipa, mimi ni hustler wanavyojiita kwamba nimelipa.
Nimelipa.
Pesa zangu zitumike kwa njia ambayo inafaa.
Kabisa.
Manake tukizungumza hili swala la bajeti pia linakuja moja kwa moja na migao tofauti tofauti. Tuangazie kidogo labda Wizara ya Afya na idara mbalimbali za afya. Wajua tangu ujio wa mfumo mpya wa afya, mamlaka ya afya ya kijamii ya SHA, Wakenya wengi ukizungumza na wao, baadhi yao wanasema kwamba wamefaidika, lakini baadhi yao wanasema hatujafaidika kwa sababu moja, hatujui kujisajili. Labda la pili, kumekuwa na pendekezo kwamba watu wa kipato cha chini walipe ile bima ya afya ya SHIF kwa mwaka mmoja, ili waweze kupata huduma ya matibabu kwa urahisi. Lakini Mkenya atakuambia kwamba kama ya mwezi mmoja nitashindwa kulipa, itakuwaje kwamba nitakuwa na uwezo wa kulipa mwaka mmoja? Wewe pengine kama kiongozi, unaweza sema vipi kuhusiana na hilo?
Kwanza wacha niseme, SHA inafanya kazi. Ndio tulikuwa na shida hapo mbeleni, but kwa sasa SHA inafanya kazi. Kama kiongozi, kwa mamlaka saizi mimi pahali ambapo nasimama ni kuwa kama viongozi tunafaa kuelewa watu wetu wako kiwango kiasi fulani, na tunaweza kusaidiaje wale ambao wako serikalini kuelewa wale ambao tunawahudumia kama kiongozi. Kwa mfano, kama mimi ni mjumbe, wale ambao, ama tuseme wajumbe, wanaweza saidia kwa upande huo kuelewa watu wao wako kwa hali gani na wanajikimu kimaisha kihali gani. Ndio wakati wana set hizo standards, Inasaidia serikali kwa uzuri, lakini saa zingine unaweza pata ni kuwa haya mambo hayafiki kule juu kwa urahisi. Unaweza pata ndio, na pia saa zingine ni vyema kuleta wahisani wakuje watusaidie tuone kama mimi mwenyewe, private na public sector partnerships zinaweza kuingilia kati, wajue venye wanaweza saidia wananchi kwa njia fulani. Lakini kwa upande wa bima inakuanga changamoto sana, kwa sababu serikali inahitaji hizo pesa na hatuna pesa. Bajeti umeona pia imefinyika kidogo. Kuna changamoto kubwa, lakini kama kiongozi mimi nitasema tuweze kusaidiana na ripoti ambazo tunapeleka kule mbele iwe ni ya ukweli, tuseme hey, watoto wanajikimu hivi, na wale ambao wanasimamia mambo ya bajeti wanafaa kuelewa nini inafanyika chini, kwa sababu usipoelewa kile ambacho kinafanyika chini na mwananchi wa Kenya huku chini anapitia changamoto gani kupata hata hizo fedha, kama hawezi pata hizo fedha, na ni asilimia gani ya Wakenya ambao wako kiwango fulani, inakuwa changamoto kubwa. Ndio kama unaona kuna bado mvutano, lakini bado tuko na nafasi kama viongozi kuweza kufanya vitu zikuwe sawa, kwa sababu ukiangalia hata vile SHA ilikuwa imeanza, tulikuwa na shida nyingi na imeenda ikibadilika. Unajua ilikuwa kiwango fulani ya pesa, wamepunguza, wameendelea kipunguza, na ni ile tu kwa upande wangu mimi kusema tuweze kushikana kama viongozi, tuelewe shida ya mwananchi kule chini, tuelewe mapato yao, na wakati tunasema tunataka watoe kiasi fulani, kweli kwa hakika hiyo kiasi ya hiyo pesa wataweza kukikimu kweli? Kwa sababu unaweza weka pesa kiasi fulani na walemewe na pengine hawana hata chakula. Huku nje kuna shida, hiyo ni ukweli. Siwezi kwanza wale ambao mimi niko nao, na ukweli unaweza ona kuna shida, kuna shida kubwa sana sana sana. Na wakati tunapeana mwelekeo kama viongozi, ni muhimu sana kuweza kuelewa mwananchi wa chini anakaa namna gani. Usikae tu Nairobi ama unasema tu nafikiri wako sawa, lakini kuja huku chini kuangalia kwa hakika wanafanya nini ni jambo la muhimu kabla upitishe mswada fulani.
Wewe unaangalia tu na unapata usemi wa wale ambao wanakuzunguka, haupati labda usemi wa wale ambao wako kule mashinani kuweza kujua wanapitia hali gani na kiwango chao kinafikia wapi.
kabisa Hapo ndio unapata kuna shida, kwa sababu ukiwa umekaa mahali fulani na wewe unaangalia wale wanakuzunguka badala ya kwenda mashinani kuangalia, hapo ndio kuna shida. So unajua pia hao wakuu wa serikali wakiwa kule juu, wao tayari washafanya survey yao, na pengine hiyo survey haikufanya vizuri kwa kuelewa. Lakini kama nchi, masuala ya kifedha ni imetulemea sana. Na upande wangu ni hivi, kama kiongozi tasema tukiweza kupunguza deni, Kenya yetu inaweza badilika. Deni ndio imetulemea sana. Kama tunalipa 66%, yani hizo bajeti yetu, pesa ambazo tunazipata kama taifa, pato la taifa, 66% inaenda kulipa madeni. Hizo ni pesa mingi sana. Lakini kiwango ambayo inahitajika, unasema at least ikuwe around 55%. Unaona kama ingekuwa ni 55% ama chini, hiyo 11% ingeweza kufanya mambo ya elimu na mambo
ya afya na sekta zingine.
Na sekta zingine. Sasa hapo ndio kuna shida. Ndio kwa maana nilikuwa nasema kama nchi tuko na changamoto. Hata rais wetu ako na changamoto sana. Madeni haya ni mengi, lazima tutafute njia ya kuweza kuyakimu. Hata tukipunguza, tuseme sasa saa hizi deficit yetu ni 4.5, sasa tunataka kuangalia, okay, hizo pesa tunaweza pata ndio. Lakini tujaribu sana, hata kama tunapanua, najua tax base, wanasema tax base, but sana sana mimi naona empowerment ya jamii ndiyo itabadilisha haya mambo, kuanzia kwa mama wetu, vijana, wafanyabiashara, Itakuwa jambo la maana sana tukishikilia hao, kwa sababu sasa tukiinua maisha yao wataweza kujikimu na wanaweza kulipa Ushuru, na wakilipa ushuru pia wanaweza kulipa SHA kwa mfano, na wanaweza enda hospitali.
ushuru.
Lakini kwa sasa unapata viongozi wetu wengi hawafikirii hayo. Yeah, unajua mimi husema hivi, wewe kama kiongozi ukipewa CDF, hukuchaguliwa kusimamia tu CDF peke yake. Kuna kazi nyingi sana unatakana kuhakikisha watu wako wamepata, na hata barabara imelipiwa. Huwezi sema mimi nimetengeneza barabara, ni serikali imetengeneza. Hata huwezi sema nimetengeneza shule. Unaona viongozi wetu wengi wanaenda wakisema, "Ah, nimetengeneza madarasa, nimetengeneza barabara." Hiyo ni kazi ambayo umelipwa ufanye, lakini ni nini utafanya zaidi kwa jamii yako? Unaweza tafuta wahisani, kuwa na marafiki.
Na wajua pale, Bwana Humphrey, hapo ndio Wakenya pengine hawaelewi. Kwa sababu leo kiongozi anakuja pale, pengine ni mbunge, anakuja pale anawaambia kwamba tutatengeneza barabara kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani. Alafu wale Wakenya ambao ama wananchi ambao wamekuwa wakiteseka kwa sababu ya miundo msingi duni, wanashabikia, wanaona darasa zimejengwa kwenye shule, wanafurahia, wanaona kituo cha afya kimejengwa, wanasema huyu kiongozi amefanya kazi. Ndio pengine umesukuma kazi hiyo ifanyike, lakini tayari kuna mgao ambao ulikuwa umetengewa ile miundombinu na miundo msingi.
Kabisa. So kama kiongozi unafaa ukae chini uangalie, ndio nimepewa pesa ya CDF, pesa ya barabara, hizo ziko, hizo ni pesa nimepewa na serikali. Hata wewe leo naweza kuandika, kuna haja gani wewe kuwa mjumbe na kumanage pesa peke yake? Hata ukiwa, hata tumeona wengi wao, lakini ni ile unatakikana kuwa na mpangilio, uelewe kuna shida fulani katika eneo langu. Kama kwa mfano, kama mimi kwetu kuna shida ya maji Webuye West.
Webuye, Magharibi.
Yeah. Kuna shida ya maji Webuye Magharibi. Ni mimi kama kiongozi, kama serikali bado haijatenga pesa hapo, nishirikiane na wahisani, nitafuta wahisani waje wasaidie wananchi waweze kuchimba maji, najua waweze kupata maji kwa eneo lao. Tunajua tuna shida ya bursary. Usitegemee tu bursary peke yake ya serikali. Serikali tuko na shida ya budget, kila mtu analia budget. Kuna wahisani bado na kuna marafiki unaweza tembea nao. Na ukiwa mbunge ambao sharp, ni rahisi sana kutimiza hayo. Unaweza utapata wahisani ambao wataweza kusaidia kulipa. Utaweza, kama mimi mwenyewe nimeadopt 60, I mean, wanafunzi 60 eneo langu na walipia fees mwaka mzima. Na sio ati nafanya mi peke yangu. Nataka tuweze kufikisha, tufike mahali ambapo tunasema tuko na wanafunzi 10,000 ambao tunalipia karo. Yaani mzazi yeye anajua karo ya mtoto imeenda. Na sio kwa sababu yangu mimi peke yangu, lakini natembea na watu. Na kwa kule nje kuna marafiki sana wengine wanaweza kusaidia, kuna wahisani wanaweza kusaidia, na pia kusaidia vijana wetu waweze kuelewa the future of work. Venye nimesema kuna mambo ya dijitali, kazi za dijitali. Unajua watu wanasema nini, kazi gani? Lakini nafurahia sana kwa sababu wale 35 nawaleta. Na nafungua ofisi hapa Webuye West mwezi wa Julai, mwezi unaokuja, Julai ama August hapo.
Unaokuja.
Nitaandika vijana 100 kazi. Nataka waweze kuwa tu an inspiration to the community around them. Waone kweli ni ukweli, kazi ziko, lakini mambo yamebadilika. Sio kazi unaenda unakaa kwa ofisi ama unaandika barua unaenda kutafuta, ni kazi za mtandao. Na ukidiversify vitu za empowerment, na empowerment sio mimi nikuje tu nikupatie pesa nisahau. Kama kwa mfano, kama tunataka kusaidia wamama, wamama wana capital. Kama mjumbe, mbona wewe usiende ukashughulika na mambo ya kusaidia hawa wamama kupata capital, yani nataka mtaji.
Mtaji, naam.
So ukienda kupata capital, na nimepata capital kwa mfano, lakini sasa unifunze niweze kuweka hiyo capital katika biashara. Hata nikifanya biashara, nitauza vitu zangu wapi? Hizo zote ni mafunzo ambayo unafaa kupeana. So ni hapo mbeleni venye nimekueleza, mbunge ilikuwa, wabunge wetu wengi wamefanya tukafikiria kuwa kazi ni kumanage CDF, lakini kama mjumbe inaenda zaidi ya hayo.
Wasaidie wamama wapate mtaji, wapate wakifanya biashara yao, wafunzwe vile jinsi wata manage projects zao, na hata wewe mwenyewe kama mjumbe uweze kushirikiana na wao, waonyeshe, hey, ni hivi, leta watu ambao ni wataalamu waweze kuwafunza. Na pia hata hii njia pia inaingilia kwa upande wa vijana kwa mfano. Na ukiangalia vijana, vijana ndio kuna potential kubwa sana, na hao ndio watabadilisha maisha ya yetu sisi hapa Kenya ndio pia, lakini pia upande wa magharibi, upande wa hata creative economy. Tunaweza wafungulia studio mahali kama hii, mfano studio nzuri hivi, wanaweza practice wakienda YouTube, wanatengeneza content, TikTok, na wanaweza kupata pesa. Na niko na mfano ambao ndaleta marafiki zangu ambao nimewasaidia kwa upande wa creative economy, nataka wakuja waonyeshe vijana wetu vile ambavyo wanaweza pata pesa, ndio baadaye tusitegemee. Hata mimi nikienda nikitembea nasema wanasiasa wanaongea about Nzoia, wanasiasa wanaongea about Pan Paper. Ni sawa, wacha watetee haki hiyo, lakini vijana wetu wasitilie maanani sana upande huo. Ndio ni vizuri ku make sure hakuna corruption, hakuna nini, vile kila kitu inaenda sawa.
Sababu hata Nzoia ikitengenezwa iwe sawa, itachukua idadi ya vijana wangapi?
Itengenezwe. Hivyo ndio mimi husema. Sasa tusiweke akili yetu zote pale. Kuna njia moja tu vijana wataweza kujikimu kimaisha, na mambo ya digital. Na ukisikia watu wanasema digital, kwa sababu Mark Zuckerberg for example, mwenye kampuni hiyo, hata wenye waanzishi wa Google, alikuwa tu katika room kama hii garage na kompyuta akifanya kazi yake, na you never know, wewe unaweza kuwa the next billionaire. So the next the kitu ambacho tunafaa kueleza vijana wetu ni kuna njia mbadala. Mzazi wangu aliniachia eka moja, sio kama kitambo alikuwa na eka 20, eka 10. Saa hizi hiyo inapita. So wanasiasa hata wakikuja wakikueleza mambo mengine pia unasema hapa acha wapigane, lakini mimi pia nitafute njia nyingine. Na pia mimi ningewasihi sana wanasiasa wasisukume sana vijana, wafikirie njia kubwa sana ya kuweza kusaidia vijana wetu na kwa njia pana, isikuwe tu ni kuelekeza tu upande mmoja, kwa sababu tukishughulika tuna upande mmoja tunapoteza kama vijana.
Kwamba pengine tuna kiongozi, maanake najua wewe ni kiongozi pia, ni mwanasiasa, na lazima ukifika kule mashinani kuna vijana wanakuja penye upo. Wao wana faida kwa sababu wakija pengine utaonyesha masuala ya ubunifu ili waweze kujibunia nafasi za kazi. Lakini kuna baadhi ya viongozi ambao si wabunifu pengine. Kwa hivyo kijana akija pale atampea 500, atampea 200, na leo tu na inaisha, kesho bado amerejea katika maisha yale yale ambayo pengine inasaidia, haisaidii taifa, haisaidii eneo letu kuweza kukua.
Nimerejea. Ni kweli hata mimi hupeana. I mean, si kosa, kwa sababu kijana anakuja anasema akisijakula.
Si kosa.
Nasema ni sawa. Hata saa zingine mimi huingia kwa mkahawa na nunua chakula chote. Naambia watu just kuleni tu. Leo nanunulia lunch ama leo nanunulia chakula cha chai ya asubuhi. Ni sawa kufanya hivyo, lakini kaa na hao vijana waeleze mambo ya kibiashara. Mimi nimekuwa mfanyi biashara. Mimi sikuelewa, sikuwahi jua nitakuwa dola milionea, lakini mimi mwenyewe ni dola milionea, si ndio? Kwa nini nisiweze kusaidia vijana wengine waweze kuwa kama mimi? Na naweza kuonyesha njia, ndio kwa maana naleta hiyo mambo ya dijitali hapa eneo la Webuye West, ndio niwaeleze, unaona unaweza ukafanya kazi namna hii na unaweza ukajiendeleza kwa njia hii. Na kama wewe naona akili yako ni inashikilia sana upande wa entrepreneurship ama kibiashara na upande wa kiteknolojia, naweza nikakueleza pia na uweze kutafuta njia mwafaka ya kuweza kusaidia kujisaidia, na pia ningependa wewe pia uweze kuajiri watu wengine. Na the only way, njia ambazo tunaweza saidia vijana wetu ni moja tu, tuweze kukaa na wao na tuweze kuwaelimisha. Tusipofanya hivyo saizi, swala la usalama utakuwa na shida. Na kutumia mihadarati inaongezeka, hata saizi imeongezeka. Nasikia vibaya sana kuona kijana ambaye amemaliza university anatumia mihadarati, anakunywa chang'aa, amelala kwa barabara. Lakini Tukiwaelekeza mapema tunaweza badilisha, na njia tu ni moja, kaa na wao waendeleshe. Kuna wale wanafanya biashara ndogo ndogo, hata kama ni ufugaji wa kuku, hata kama ni ufugaji wa ng'ombe. Nilikuwa nawaeleza vijana, unajua afadhali uje kwangu uniambie nataka kuanzisha biashara, niko your partner, nikununulie ng'ombe moja 150,000, ikuwe nakupatia pesa hata 2,000 kila siku, na unanigawia mkate wangu kidogo, lakini wewe unajiendeleza kimaisha, kuliko ni kupatie pesa kila siku ambao umekaa tu hapo unatumia pesa unaenda kwa mihadarati, nikupatia shilingi. Hata mimi saa ingine ningewapea, nawaambia tafadhali msiende
mkaingia kwenye mihadarati.
Mihadarati. Unajua wamama unampea kweli, anaona mtoto wangu, hata jambo la kwanza anakuambia kifamilia yangu anaenda kula. Lakini kijana kidogo tu amesahau, na hata kijana mwenyewe akija kwako pengine ametumia mihadarati ama unaona tu ametoka kwa chang'aa, unataka kumsaidia, lakini the only way tunaweza fanya ni ikuwe a community affair, tuwe tufanye kazi kama jamii. Mimi mwenyewe hata kama kiongozi siwezi nikafanya kazi peke yangu, lakini tukishikana kama jamii na ufanye kazi kama kiongozi kwanza, ndiye anatakana kwa kielelezi, aone nashikana na chief, assistant chief, kwenda mpaka juu. Lakini kama wewe kama kiongozi na hauna hata haupatani na hauna upatanisho wote pamoja na chief wako na ama afisa wa county, hata village admin, then kuna shida. Lakini ukiweza kushikana nao wote, mkaa nao pamoja, na isikuwe unakutana nao kila mwaka. Hapana, inatakana kwa hata ikiwezekana kila mwezi. Kwa nini usikutane nao kila mwezi? Hata kama unaita tu mkutano kidogo, hata kama ni online, kujua tu kama mwezi mmoja ni shida, miezi miwili, but ni mzuri sana kuelewa kile ambacho kinaendelea chini, ndio wewe uweze kwenda ukikaa chini, unashikana na wenzako, marafiki wenzako, unaenda kushikana na wahisani ambao wako na uweze kuwaleta. Tulikuwa huku wiki iliyopita Kapseret. Na kweli kuna empowerment ambayo ilifanyika pale ni hali ya juu, unajua, na huyo mbunge wa Kapseret, na si ati alitoa hizo pesa peke yake, ako na marafiki na marafiki wake walitoa shilingi milioni 100, lakini kuna zile vitu ambazo zilikuwa zimenunuliwa pale, marafiki wake walikuwa wanatoka Tanzania, walinunua vitu za saloon, vitu za I mean, vifaa za saloon, vifaa za kusiaga unga, pikipiki, magari ya bodaboda, wako na sako yao, milioni 45. Hii inakuonyesha vile ambavyo pia unaweza tafuta njia ya kuwa na marafiki na wahisani na kuwa na akili ambayo inasema naelewa shida ya mwananchi ama naelewa shida ya wale watu ambao wako karibu na mimi. Na vile nimesema tu, huwezi tembea peke yako. Wabunge wengi wanatembea peke yao huku kwetu, huko kule nje hawatembei peke yao. Hapa kwetu
Kila mtu ako kivyake.
Lazima tu niseme ukweli. Ukiona mbunge anaenda mahali, ukiingia tu like nimeshirikiana nao kwa kufanya vitu mingi, ni kwa sababu pia nasaidia rais upande wa digital jobs, kusaidia vijana waweze kupata kazi. Sasa mimi napata nafasi, niko kwa nafasi kubwa ya kuweza
kufika sehemu tofauti tofauti,
sehemu tofauti tofauti, na nakutana na hao, lakini vile ambavyo wanatembea ni tunafaa kubadilisha vile sisi tunatembea huku.
Wajua, umezungumzia swala la pengine wakati ulienda kule kwa Kapseret.
Kapseret, yeah.
Na ule na nakumbuka zile picha umezungumza tuliziona kwenye mitandao. Na wanasema kwamba hizo vitu zilikuwa ni show off tu, kwamba zilikuja zikaekwa pale lakini zikarejeshwa kwenye maduka. Sasa wakati umezungumzia hilo swala likawa limekuja kwa mawazo. Sijui kama ni kweli ama ilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa vimenunuliwa kwa ajili ya kuwakabidhi wakazi.
Ni kwa sababu watu hawataki kuamini ukweli. Ni ukweli anasaidia. Mimi nikwambie, mimi mwenyewe nilikuwa hapo, hata mimi nilitoa mchango wangu. Na yule ambaye anasema hivyo hajaiona. The moment mimi mwenyewe hata nikifanya hapa kwetu Webuye West wataamini. Unaona, ni kitu ambacho watu hawajaamini kwa sababu wameona huyo mheshimiwa ameleta vifaa
vya gharama kubwa tu.
Kubwa tu, na si ati ni yeye, mpaka mwenyewe alisema hadharani, sio mimi, Marafiki wenzangu wa Tanzania hawa na hawa wameleta hizi wafanye, lakini leo tumekuja tena tuchangishe pesa. Mimi sijaiona watu wakiwa so passionate like kuchangisha. Yani unapata watu wanajitolea, ni kujitolea tu, utakuja na 10,000, 5,000, milioni 1, venye tumejiweza. Na hata ukipata huyu mtu ametoa milioni 1, mimi naeleza watu hivi, ukiona mtu ametoa milioni 1 usiweke kwa akili yako, "Eh, huyu ametoa pesa mingi, anatoa hizi pesa." Ni rahisi. Mimi niko na rafiki ambaye ako na marafiki. Nikisema naenda kuchangisha pesa mahali fulani, na nikiambia rafiki yangu mmoja hapa, yeye anaenda kaambia marafiki zake, "Niko na mchango mahali, naenda kuona mheshimiwa, tafadhali nisaidieni." Anafikisha milioni 2, anafikisha milioni 1, sio pesa zake peke yake. So ni ile kushirikiana pamoja, lakini kwa hakika hizo vifaa watu walipewa saizi, hata bodaboda walipewa, bodaboda group mbili, kila bodaboda walipewa Nissan mpya. Nikiangalia watu walienda na pikipiki zao wakitoka wakienda. Na jambo I think watu kitu walikuwa wanafikiria hizi vitu zimerudishwa, wale ambao hizo vyama za wamama, hizo projects za vijana, hizo vitu ambazo walikuwa wanabebewa, I mean, wako na magari walikuwa wanabebewa wakipelekewa pale ambapo wanafaa zipelekwe. Sasa lakini ni kitu ambayo ilifanyika, lakini pia viongozi wetu ama wale wanaongea hivyo ni kwa sababu hawajaiviona, hawajaona hizi haya matendo, lakini ni kitu inafanyika. Na njia moja tu ni uwe na marafiki karibu wazuri ambao unaweza wategemea, husisha jamii, tembea uweze kuelewa nini inafanyika kule nje, ndio uweze kuletea jamii yako. Kuna wale viongozi ambao kweli jamii yao wanataka kuona wakiendelea, kwa sababu mimi siwezi furahi nikiwa mimi nimeendelea sana hapa na jirani yangu anaumia, lakini unapata viongozi wengi wanataka wao tu ndio kuwa wanafurahia, lakini majirani wangu wote wao wanakuja kwangu wakiniomba. Mimi kama kiongozi siwezi furahia jambo kama hilo. Ni mzuri sana tuinuane kama jamii, at least watu waweze kuwa mahali fulani, na hata mmoja wetu akiinuka, hata uwe bora sana kunishinda, atainua watu wengine zaidi. Usiogopa kuwa nikiinua jamii ama nikiinua mtu fulani atakuja kuniondoa katika uongozi. Sio lazima. Kwanza yeye ndiye atakuwa supporter wako mkubwa. Atasema, "Humphrey, uliniinua ukanitoa kwa hii shida." Na ukifanya kwa njia ambayo ni halali, wewe mwenyewe utafaidika kwa sababu hutakuwa na shida nyingi. Hata ukipita kwa njia, watu watakuwa kila saa wakikuomba msaada. Saa zingine watakwambia, "Asukuje kule lunch." Hata mimi naweza furahia hivyo. Lakini sasa viongozi wetu wengi wataanza kumwonea wivu kwa sababu, ama kuonea watu ambao wanafanya maendeleo kama hao, wataanza kuonea wivu wakisema, "Ah, huyu ni mfisadi, huyu nini." Lakini kuna saa zingine Mungu amekubariki. Kama mimi Mungu amenibariki, kuna 10% kampani yangu inapeana. Kama mimi niliambia Mungu, nitengenezea kampuni nitakupatia 10%. 10% hiyo naipeleka kwa foundation. Foundation inafanya mambo yake. Na pia foundation hata huko Nairobi sio hapa peke yake. Hata jambo ilifanya nikuje huku nyumbani kwa sababu mamangu aliniambia kabla ya dunia, "Humphrey, umefanya mengi huku nje na ng'ambo, lakini tafadhali enda nyumbani ushughulikie watu wako pia."
Watu wa nyumbani pia.
Watu wako nyumbani. Mimi nikamwambia mama nitafanya hivyo, ni ile tu nilikuwa najijenga, jina langu lijulikane na niweze kufanya na kampani hizi kubwa kubwa, niweze kuajiri vijana wengi zaidi kazi. So ni vizuri sana kuangalia mambo ya maendeleo, mambo ya empowerment. Hiyo ndio itapeleka nchi yetu mbele. Tusipuuze kabisa mambo ya empowerment. Na hata kama tunafanya empowerment, sio pesa, ni kufunza jamii vile ambavyo wanaweza kuwa. Hata nilikuwa nikiangalia mambo kama, acha nikupatie mfano. Kutengeneza hizi, inaitwaje hizi cabros. Unaweza tafuta hiyo machine. Hiyo machine niliona ni milioni 1.5. Inatengeneza cabros. Vijana wanaweza tengeneza cabros wakiweka hapo wakauza. Badala ya kuitisha kutoka Eldoret, unaweza tengeneza hapa. Na ni hiyo mashine ni ya milioni 1.5. Kijana anachukua hiyo project aanze kufanya. Na kuna project zingine kama hizi ni mjumbe, wewe mjumbe pia unatakana ukuwe mtu wa mbele sana. Unaweza anzisha project kama ya solar power installation. Unaweza ongea na Wachina. Wako na hizo vitu zao mingi kule. Mbona tusifanye Webuye ama Webuye West ama Bungoma kuwa kama like the center of Western, like solar, ukitaka tu solar power installation sio kwenda Nairobi tena.
Kila kitu unakipata hapa. Hiyo ni njia moja unaweza ajiri vijana
Ukasaidia lile eneo kuweza kuimarika na kwamba nafasi za ajira zinapatikana.
kabisa. Hata upande mwingine wa recycling, mbona tusifanye tu Nairobi? Tunaweza fanya recycling hapa, unaona. So na hata ukiendelea hivyo, kuna creative economy na kuna mambo ya kielimu pia, hata wengine mambo ya kilimo, hizo zote zinapelekana. Na unajua watu wengine huwa wafurahi nikiwaeleza hivi, mbona sisi Western tumesukuma sana mambo ya miwa? Kwa nini tunasukuma sana? Ndio ni muhimu, lakini hata hizi kampuni bado zinaweza fanya, hata sio lazima watumie shamba zetu zote. Kwa nini tusifanye mambo ya kahawa, mambo ya koko, eh? Mbona avocado zinatoka pale pengine? Unaona? So na nilikuwa nasikia story moja ya mkulima kutoka huko Central. Alisema mimi niko na eka moja tu lakini mimi najikimu kimaisha. Na eka moja napanda kahawa. Unaona, hata ukiwa na hiyo eka moja, ukiwa na eka mbili, hata mnashikana kama mandugu, mnasema kwa nini tugawane mashamba? Si tumejenga nyumba yangu hapa na hapa. Hii eka 5, si tupande kahawa, tupande hata koko. Kuna market. Kuna market. Hata juzi tu nikiwa Nairobi, kuna mama mmoja ambaye anafanya biashara, ako na market. Anasema, Humphrey, si uniintroduce tu kwa hao watu wako. Mimi hata kama nachukua eka moja hapa, eka moja hapa, nifanye tu kazi na wao, mimi nitalima, nitapatia mbegu na pesa zitakuwa zikikuja zikitoka wanaziona ndio hizi. So ni ile tu tunatumia wakati mwingi sana kuongea siasa na wakati mdogo sana
kufikiria mambo ya maendeleo.
Ndio kwa maana unaona mwenzetu ule wa Kapseret anaongea sana, utamwona tu kidogo tu amepotea, lakini vitu anafanya huko kule chini ni mingi.
Tupo kwenye awamu ya Staftahi, tumeingia kwenye awamu ya pili tayari mtazamaji, na tuna mgeni wetu Bwana Humphrey Muchuma, tunaye anatupa nafasi leo ya kuweza kufahamu mengi kuhusu ubunifu, nafasi za ajira kwa vijana na mambo mengine mengi tu ya hali ya taifa. Nadhani kwamba kama umekuwa unafuatilia tangu tulipoanza, kuna masuala tumeangazia, mambo ya makadirio ya bajeti mwaka 2025 2026, na pia amezungumzia ubunifu wa vijana katika kazi za mitandaoni, na pengine swala la vijana lina mambo mengi ya kuweza kuangaziwa. Nadhani kwamba vijana wengi wetu wanasema kwamba ni kupotoka, wamepotoka kwa sababu ya kutumia vibaya mitandao. Pengine ni kukosa uhamasisho pia, ili watumie ile mitandao kujinufaisha, wanatumia katika njia ambayo haifai. Manake mitandao imepelekea vijana kupoteza maisha, mitandao imeleta utovu wa nidhamu katika jamii, mitandao inasababisha maafa miongoni mwa vijana.
Mimi ningependa kuwaeleza vijana wawe na nidhamu na wako very careful. Na mimi pia ningependa, najua kuna bill ambayo inasukumwa ya cyber katika National Assembly, na mimi ningependa sana ipitishwe, kwa sababu ni vizuri sana kujieleza, hakuna shida, freedom of speech, expression hiyo isiwe itolewa, lakini pia tuwe na tuchunge ambao vile ambavyo tunafanya hivyo. Hata kuna wenzangu mimi waambia hakuna haja ni mwanike mwenzangu vibaya ndio niweze kumshinda katika uchaguzi, kwa mfano, nakupata mfano, hakuna haja. Mimi wacha nijieleze tu vile ambavyo mimi niko na niwaambie haya ndio mimi mambo ambayo nafikiria nataka kufanya, na nitawaletea maendeleo kwa njia fulani. Lakini kwenda kutengeneza story ambazo ni za uongo online inaweza kuletea shida. So kwa vijana mimi nasema tuwe very careful na hiyo kwa upande wa sheria sasa. Na AI mimi ningesihi vijana waweze kuitumia kwa njia, kwa sababu unajua hizo zote ni AI. Creation of content, kutengeneza hizo au maandishi nini zote wanatumia AI, na ni mzuri sana wafuatilie. Hata ukifuatilia kesi kwa mfano, ukifuatilia kesi fulani ufuatilie ukijua nikifanya hivi kutakuwaje, za koti for example, ndio natumia neno kesi, sio malalamisha manini, kesi kotini kwa mfano. Kama kesi iko kotini, the moment tunaichukua tu na kuiweka hapo na kesi iko kotini, unajua utashtakiwa.
Hiyo kwa sababu unafuatilia mambo ambayo iko kotini na haujui imefika wapi. Na kuna mambo mengine kama kuanika mtu hadharani. Mimi pia ningesema ni vyema tuwe na ile roho ya utu, kwa sababu jue pia huyu anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa kama unaona venye tulianika Suluhu, ndio kunaweza kuwa na shida mahali fulani, ndio, lakini kumweka hivyo hadharani akiwa uchi, unajua, na kuweka kwa mfano venye walimweka rais wetu katika sanduku, unajua vitu kama hizo. Ni ile tunasema tuwe na heshima, na kuna jinsi nyingi vile unaweza kuongelesha mtu katika mtandao na uweze kupeleka point yako. So tutafute tu njia. Najua kuna mambo mengi yamefanyika kwa hasira, kuna inafanya watu wako na hasira. Na ukiangalia Kenya yetu sasa saizi watu wengi sana wako na anger. Sijui anger inaweza semaje, ama ni hasira.
Ni hasira, yeah.
Wako na hasira because kwa sababu hali ya maisha ni ngumu. Ni ngumu sana. Hata mi hueleza watoto wangu nawaambia ni mjue hii ni privilege mko nayo, kwa sababu kule nje watu wanaumia. Na uwe na roho ya utu wa kuweza kupeana. Ndio kwa maana mimi hupeana sana. Hata watu husema like, Humphrey unapeana sana. Hata kuna wale ambao wako kwa ground hapo wananiambia Humphrey unapeana sana. Unapeana kwa nini? Mimi napeana kwa sababu nataka nipeane tuwe sawa. Lakini kupeana peke yake haiwezi saidia. Lakini huku nje saizi vile ambavyo tuko inahitaji jamii kuja pamoja na tuweze kuzungumza. Freedom of expression iko hapo. Sitaki itolewe, hata mimi ni advocate wa freedom of expression, lakini tujichunguze sisi wenyewe tuone kile ambacho mimi nafanya, kama ningemfanyia mzazi wangu, kama ningemwanika mzazi wangu hivi, ni sawa kweli? Kama ningemwanika dada yangu hivi, ni sawa kweli? Hayo ndio maswali, na ukiona ni sawa wewe unaweza weka tu. Lakini hayo ndio maswali unafaa kujiuliza kwanza, kwa sababu vitu vingi tunafanya ni kwa sababu ya hasira. Na umeona visa ambazo zimefanyika hata saizi tunaona kama kisa cha Albert ni cha kuhuzunisha sana. Hatujui nini kilifanyika, sasa siwezi gusia sana, but mimi kwangu Albert kufa haikuwa jambo nzuri kabisa kupoteza kijana kama ndio. Hatuwezi jua nini ilifanyika. Ni ngumu sana kusema kile ilifanyika, wacha wachunguzi wenyewe wachunguze alafu waamue. Lakini kwa upande wangu mimi kushauri tu vijana, maisha nimekuwa magumu, tunataka kujieleza, lakini kabla nijieleze niwe nimefikiria kwanza, nisiseme tu ama nisiende mtandaoni kama nimelewa alafu niandike vitu zingine hapo, watu wanashangaa huyu anaandika nini, umetusi mtu, umefanya vitu fulani. Wakati unatumia mtandao uwe uko hali timamu, unajielewa, na hapo nafikiri tutakuwa sawa. Lakini tukisema tu uko tu utaenda uandike jambo lolote kuhusu mtu, we pia uko na in the back of your head uko nafikiria nikishasema hivi, what are the repercussions? Yani hivyo hivyo mimi naweza eleza vijana, lakini ni mzuri kujieleza. Tujieleze vile kuko, sema hata afadhali nisema bajeti ni inanifurahisha kwa sababu jambo fulani fulani fulani. Jieleze, hiyo ni sawa kujieleza. Naona ingekuwa hivi. Ni mzuri kuwa na constructive criticism rather than kutusi tu kufanya hivi. Lakini pia kwa some degree of extent hata wewe pia utaelewa tu kitu ambacho tunasukuma vijana wetu kufanya vitu kama hizo ni kwa sababu wa ukosefu wa ajira. Kama tunaweza fix, wacha niseme tu fix that piece, itatusaidia sana.
Wasiwe tu wako idle.
Wasiwe wako idle
Na pia wasikose pesa ifanye mtu awe na hasira ndani ya moyo.
Na unajua kitu ambacho inamfanya anakuwa na hasira, anaona Humphrey anapita na gari hapa, na gari ni zaidi ya milioni 10, na mimi hata sina shilingi, hata baiskeli, hata shilingi, hata mimi mwenyewe siwezi nunua.
hata baiskeli tu,
Alifikaje hapo? Unajua yeye hataki kuelewa kuwa Humphrey aling'ang'ana, akasoma, alibarikiwa, akaenda hivi. Unajua sisi sote, na kitu ambacho mimi nalaumu sana wengi wetu ni viongozi. Ukibarikiwa kama kiongozi, nenda chini uone venye unaweza saidia aliye chini. Mimi ni an advocate wa ule kusema kuwa mimi kwanza sielewi venye benki inaweza tengeneza mabilioni ya pesa. Unasikia ikitangaza, ndio kuna hizi charity work wanafanya. Lakini na mimi nashukuru sana, kuna mswada mimi naona wapitishe tu. Ndio benki, yani mimi sielewi unaweza tengeneza, unasikia mwaka huu walipata profit ime increase na 50% na wametengeneza bilioni 50. Na ilhali ule mwekezaji pale ukiangalia interest anapata ni kidogo. Kuna hiyo tusipo balance saa hizi, siku za usoni kutakuwa na shida. So hiyo equity, kuna kitu inaitwa equity, yani equal distribution of wealth, equal distribution of wealth basically. I think hiyo ni jambo ambalo itatusaidia sana. Ndio kusikue na hiyo gap kubwa sana. Na tuone venye tunaweza punguza. Kama Humphrey anatengeneza pesa kiasi fulani, naona wewe pia ujue unaweza chukua certain percentage kupeleka, na itajitolea nyinyi wenyewe kama public na private sector kushikana kuona tunasaidia jamii, tunapata pesa ndio, lakini hiyo pesa sio yako peke yako, pesa zinatiririka mpaka chini, kwa sababu Mungu ni kitu hatuwezi badilisha. Mungu anaweza kupea akili ya kutengeneza pesa, na anaweza kupatia kitu kuna kitu inaitwa favor. Anaweza kupatia favor. Kama mimi nikienda mahali, mimi huongea na watu napata biashara kwa urahisi. Wanasema unafanya hivi, mpaka zingine anasema ngoja kwanza nitafanya baadaye. Hiyo ni favor umepewa, lakini hujapewa hiyo nafasi kujinufaisha wewe mwenyewe. Umepewa hiyo nafasi wewe kusaidia jamii. Ndio kwa maana mimi nashughulika sana mambo ya vijana. Kwa sababu najua kama nimesaidia hiyo kijana wako, nimekusaidia wewe mama, nimekusaidia wewe mzee. So tuwe na hiyo roho ya kusaidiana, sio kujiwekea mali. Hapo ndio tofauti, shida itakuwa. Kwa sababu itafika mahali wewe uko na mali mingi, huyu hana. Sasa jamii ambayo watakuwa na mali mingi wako huku wengi, wewe uko peke yako hapa, watakuvamia tu. Ndio kile ambacho kinafanyika saa hizi. So ni vizuri sana tuweze ku close hiyo gap ya wale ambao walio chini na wale walio juu, na hiyo itatusaidia sana kama viongozi. Hiyo changamoto ambayo tuko nayo saa hizi.
Na pengine tumalize na mgeni wetu na tumalize na hili swala la viongozi tu. Nadhani kwamba umesema kwamba unapania kuwa mjumbe wa Webuye Magharibi.
Magharibi.
Ikija mwaka 2027. Na unaweka mikakati, unaangalia maslahi ya wananchi, unadhani kwamba ama unaangalia vitu ambavyo pengine wanahitaji, ni wapi wanahitaji kusaidiwa, vijana wasaidike namna gani. Lakini tuna changamoto, na hii changamoto imezungumziwa na baadhi ya viongozi tu, na wewe pia ni kiongozi, kwamba eneo letu la Magharibi kidogo lina upungufu wa uwajibikaji katika masuala ya viongozi wetu. Sijui kama ni kweli, manake pia utakuwa kiongozi, akijalia Mwenyezi Mungu pengine. Sijui pia utakuwa katika orodha ya kulaumiwa, manake viongozi wetu wa eneo la Magharibi wanalaumiwa pakubwa.
Yeah. Tumekuwa opposition karibu miaka 30 sasa. Mimi kila mahali ambapo naenda mimi husema nafurahishwa na vile ndio watu wanasema Raila, wanamuongelesha Raila, lakini Raila anajua kazi kile ambacho anafanya. Hata kama ameshindwa, anaenda karibu na serikali. Wanakaa pamoja, watu wake wanafaidika. So kwa hiyo hizo miaka yote tumekuwa nje, yeye amekuwa akienda karibu na serikali. Kwa sababu anajua ni mzuri kufanya karibu na serikali ambayo iliyopo, hata kama nakosoa, lakini watu wangu wanafaidika. Sasa upande wetu magharibi, najua kuna changamoto kubwa upande wa kisiasa, na it's so unfortunate kuwa tunaona mambo ambayo yako saizi kama viongozi. Najua tumekuwa katika, kuna viongozi wamekuwa hapo pia. Mimi kitu kimoja tu vile nilikuwa nimekueleza, hauwezi tembea peke yako. Ukitaka maendeleo hauwezi tembea peke yako, na pia tuone njia gani tunaweza prioritize, kuweka mbele Ama mambo gani ambayo tunaweza kupea kipaumbele? Kwa sababu saa zingine mi huona tunapigana kwa kitu kidogo tu, sasa akili yote yote inakuwa hapo. Nakupatia mfano kama Nzoia, sisi wote Nzoia tu ikianza na kwao, lakini kuna changamoto, kuna vitu mingi sana ambazo tunaweza fanya ama kufuatilia. Na mimi ningependa tu ni kuanza kuelewa ni nini chanzo ya sisi kwa hapa na maeneo mengine yamesonga mbele, na ni rahisi tu. Sisi tuko so detached, sijui detached na maisha nini naweza tumia, tuko so detached, yani hatuko pamoja,
Hatujajiunganisha kabisa katika maeneo yetu.
Alafu tuko so detached from the ground. Kule kwingine wanaelewa shida ya hapa. Eneo ambayo mimi natoka, mimi hueleza, mimi nimetembea kila mahali, nimetembea, sijaiona a town yenye haina barabara ya lami inaingia ndani. Webuye West, East, hakuna barabara ya lami inaingia ndani, ni barabara tu ya murram. Kwa nini? Miaka yote hii tumekuwa hapa, tulikuwa na Nzoia wakati huo, tulikuwa na Pan Paper walikuwa wanasema, na saizi. So ni changamoto sisi kama wabunge au kama viongozi na wabunge walioko kujiuliza maswali, kile ambacho tunafanya ni kweli cha haki? Tumepatiwa pesa kiasi fulani tuweze kusaidia wananchi, tunazitumia vile ambavyo inafaa kutumia? Na kitu ambacho pia nilikuwa nasema, kwa nini niende benchmarking nje na naweza enda hapa Nairobi tu ama niende Embu? Mimi nishatembea hizi county, nikikuja kuangalia hapa kwetu for example, ni lazima tuende, sio lazima tuende nje. Hizo pesa zote tunatumia tunaweza fanya nayo empowerment. Ni prioritization tu, yaani kujua tukipata pesa kiasi fulani tutazipeleka wapi, na tukiingia katika uongozi tusibaki ni sisi tu, kwa sababu wengi wetu wameingia uongozini na wamejifikiria ni wao peke yao, hawafikirii jamii. Watakuja wataongelesha, wakishatoka hapo nje watawagawia 100 100, amepotea miezi 2. Akija huku anakaa siku moja usiku, wakuamkia ikifika asubuhi ashasafiri ashaenda. So ni sisi kujifikiria kama watu wa eneo la magharibi, ni viongozi wa gani tunataka. Isikuwe ni kiongozi ambaye pia yeye itakuwa tu ni siasa siasa, lakini hakuna maendeleo. Na viongozi ambao pia wanafikiria miradi gani ambazo zinaweza fanyika. Hata kama wewe ni kiongozi na wewe ni, ama ni mbunge mahali fulani na hujaanzisha mradi ya empowerment bila hata kuitisha mchango, kuna shida, kwa sababu unaweza tumia tu hiyo position yako kama mbunge. Kama mimi naweza safiri tu ng'ambo niseme mimi ni mbunge wa Webuye West, naweza kuja hapa na misaada mingi sana. Hata mimi kama ni mbunge wa Webuye West for example, nikifanya empowerment, hata nikiingia kwa benki naweza enda, niko na uwezo, naweza enda nikaingia nione wakubwa wa benki kama KCB, Cooperative, Absa, niwaambie katika eneo langu nimefanya vitu fulani, lakini mko na foundation, mimi nataka nitoe milioni 2, mnaweza nitolea milioni 2 zingine? Inawezekana. Mimi naona hizi vitu zikifanyika eneo bunge zingine. So ni wewe sisi kama viongozi tuwe na akili ya kusema ni njia gani tunaweza saidia mwananchi, na sio lazima nikuja na milioni 100. Inaweza kuwa tu 100,000 ambayo nimetoa, huyu mwingine akatoa 10,000 na tukaanzia mahali. So changamoto tu ni viongozi ambao tunawaweka kwenye viti ni wale wa kujinufaisha, kuona mimi nikue like nikue huku juu, wale wengine wako chini wakuona ni abudu. Unajua, ukiwa kiongozi wewe sio mfalme, wewe ni mtumishi, servant leadership. Na kitu ambacho nimeona sana ikifanyika hapa ni a disconnect. Sijui disconnect kwa Kiswahili inatumia, lakini yani hakuna connection yote sana ya viongozi na viongozi walio chini, kuanzia village admins. Wengi wao wanaonekana wakati wanafungua mashule, wakati wanapeleka pesa.
Jamii haiendelezwi hivyo. Mtu kama village admin kazi yake sio hiyo, anatakana kupatia information ambayo wewe unaweza itumia nyumbani. Niko na shida. Ukipata leo wakati unatembelea village admins, ukikaa nao watakueleza, kwangu niko na shida fulani na fulani na fulani. Ukienda kule hivyo, ukienda kukaa chini kama kiongozi, ndio utakuja hapo na utakuja na mpangilio mzuri ambao unaweza saidiana pamoja na chiefs na pamoja na hao viongozi wengine kujiendeleza. Lakini sisi kwa muda mwingi sana tumecheza siasa ya nani atakuwa mkubwa. Hapo ndio inatupoteza. Ingekuwa sisi, mimi ni kiongozi nimechaguliwa, tumepatiwa pesa kiasi fulani tujiendeleze. Hata zile pesa ambazo tu tunajiendeleza nazo tumepewa na serikali kujiendeleza, tunaweza fanya kujiendeleza. Hata kama uko serikalini, wewe kama kiongozi unaweza shikana na marafiki na wahisani kuleta maendeleo. Ni nyinyi ndio kutengeneza polisi. Ni nini kama mimi kiongozi nitafanya mwekezaji kutoka Amerika akuje aekeze Webuye? Mimi kama kiongozi ni nini nitaweka chini mikakati fulani niweke ndio akuje aekeze? Marakwet, rais alikuwa China majuzi tu. Marakwet wamepata kiwanda kinaenda kutengenezwa ya watu 5,000. Vijana 5,000 wanaenda kupata kazi kushona nguo. So ni nini hao wamefanya? Wamepata viwanda. Kila saa kienda nje kuna mahali pesa, kuna mahali kampuni zinapelekwa. Ni nini hao wanafanya ambao sisi hatufanyi? Na hapo ndio kuna changamoto. Ni kwa sababu mimi siwezi leta, kama mimi ni mwekezaji pia, niko na kampuni ndio, lakini pia ni mwekezaji. Nikiweka pesa mahali fulani nataka kuona faida, na hiyo faida sio yangu peke yangu, mpaka faida ya community na faida ya mwekezaji ambaye aliye ng'ambo, kuwa kazi ambayo unafanya inaenda sawa na watu wangu wanafaidika. So hizo ndio opportunities tunapoteza kama watu wa Western. Siasa nyingi tunataka kuwa, mimi lazima nikuwe mfalme, lakini sasa hawaangalii ni jinsi gani ambayo mwananchi hapa anaumia. Sasa vita viko hapa juu vingi sana, vingi sana, na kama tunaweza pata upatanishi huku juu, hata kama mtu ako na sera tofauti, lakini kuwe na common ground. Kama kuna common ground, tutaweza kuendelea. Na mimi I'm one person that na feel like if we have peace, because mimi mwenyewe I believe in making peace, and if kama tunaweza kuwa na peace amongst ourselves na tuweze kuja pamoja kama community, tuseme shida iko hapa na tunataka tujiendeleze. Mbona eneo hili limeendelea kushinda hivi? Mbona kuna wawekezaji kwa majirani wetu tu hapa wa Uasin Gishu, kwa majirani wetu tu hapa wa Kakamega? Kwa nini kuna uwekezaji kushinda hapa? Hizi ndio vitu ambavyo tunafaa tuangalie, kwa sababu tunaweza jipata tuko hali mbaya sana. Kwa sababu mimi nimejichukulia kwa sasa Mungu amenipatia uwezo wa kupatia vijana kazi. Na mimi najua by the year, hata mimi waambia wanashangaa, mimi naambia by the year 20, hata kabla uchaguzi ufanyike, vijana 1,000 watakuwa wamepata kazi. Unajua wananiangalia hawaamini, lakini wataona ikifanyika. Hata hivi karibuni wakati nimefungua ile ofisi ikiwa na vijana 100, nitakuita uje uende uangalie. Na maybe tunaweza tengeneza show moja, uje Nairobi uone hao vijana wanafanya kazi. Wakati unanihoji ukitaka tuweze kuelimisha watoto wetu, vijana wetu, mambo ya baadaye itakuwaje. Hata kama ni mambo ya ukulima, kuna wenzangu wametengeneza teknolojia za ukulima. Hata kama ni mambo ya usanii, kwa sababu vijana wengi wako na talanta ya usanii, wanaweza endelea. Unajua ni rahisi kama mjumbe, unaweza tengeneza, unaweza wekeza hata kwa studio ya video, photos, rahisi. Lakini tutaweka mfano mmoja hapa kwa posta. Nimefanikiwa, tumepewa nafasi moja na Ministry of ICT ya nafasi ya kuweka vijana karibu 100, na pia tunaweza tumia hapo mahali kuweza kutengeneza studio za video recording, podcasts. Tunataka kuona venye tunaweza saidia vijana wetu hapa wa Bungoma kwa jumla, Bungoma County. Say itakuwa tu like Haitakuwa tu Webuye West peke yake, but itakuwa Bungoma, kuweza kuwafungua macho, kuwaeleza kuna njia nyingi sana unaweza tengeneza pesa. Ukienda kuicheza hiyo instrument yako ya litungu nyumbani peke yake hiyo, unaweza ukaonyesha, unaweza onyesha watu wa Amerika, unaweza onyesha watu wa Europe, unaweza onyesha watu wa Afrika vile tunatengeneza vyakula vyetu vya kijamii huku nyumbani, na unatengeneza pesa. Na vitu kidogo kidogo kama hizo, kabla mtu aweze, mtu akipewa nafasi anaweza kujiendeleza. Lakini umesema kweli, kuna vita tuko nazo, kuna tumebaki nyuma, eneo la magharibi baki nyuma, lakini sasa mimi I believe there's a new generation ambayo itakuja kubadilisha mambo yetu ya kisiasa, itakuja kubadilisha mambo yetu ya maendeleo. Na mimi kwa watu wangu huko, wakati ikifika mimi nitaenda niwaombe kura. Saizi ule mbunge yuko, mimi nampatia heshima yake afanye kazi, kwa sababu mimi nikiingilia saizi watu wangu wataumia, kwa sababu itakwenda na siasa, si ndio?
Naam.
Mimi nimejitolea kama saizi hii wiki inakuja naenda kupeana makompyuta, naenda kupeana ma desks. Kwa sababu niingia shule zingine nilipata watoto wanakaa chini, nimetengeneza desks, naenda kuwapea, na pia naenda kupeana kompyuta, na pia kuna wale wanafunzi tumeidentify wanahitaji, wako so desperate za school fees, naenda kuwasaidia wapate hizo karo. Kuna empowerment program imeandaliwa na MCA wetu Grace, nita attend on Saturday tuweze kuona vile tunaweza saidia wamama. Na pia najua kuna zingine pia program zingine tumefanya, wamenipangia hii wiki inakuja hii wiki, hii weekend, na kuna pia makanisa pia naenda kutembelea, pia walikuwa wanataka usaidizi kiasi fulani. Na the reason why mimi napenda kanisa ni kwa sababu kazi ambayo mimi naifanya ni Mungu alinibariki, na nilimwambia Mungu ukinibariki nitafanya mambo fulani, na haya ndio mambo mimi naenda kufanya. Na wao pia kwa sawa, naenda kuambia nawapatia hizi equipment kwa kanisa. Kuna talanta kwa mziki, na wasicheze tu kucheza, wanafaa waanze kuuza hizo nyimbo zao na wafanye vitu vingine pia. So ni hizo, lakini mimi namshukuru tu Mungu kuniwezesha pale niko sasa hivi, na kuweza kufanya mambo ambayo naweza fanya kwa sasa, na najua ni wakinipatia nafasi ikifika wakati huo nitawafanyia kazi nzuri sana, hata watashangaa. Na vile mimi husema huwezi tembea peke yako, na viongozi kama nyinyi wanahabari mnafaa kuwaalika. Kwa nini wengi wao hawataki kualikwa? Wengine wanataka kunyamaza kwa sababu wanajua kuna maswali wataulizwa na watashinda kujibu. Saa zingine pia uko unaweka zile wale watu wanaweza piga simu ndani waulize maswali, tunauliza tunajibu, kwa sababu sasa hivyo tuna connect na community. Kuna mambo ambayo yamefanyika Western hasa hasa mimi kwangu huko penye natoka, na sio za sawa, na mimi naamini sana kuna mambo ambayo tunaweza badilisha na tuendelee mbele. Tusikue watu wanatuanika, oh, nimetoka huko na nilishangaa kuona nyumba inakaa hivi nini. Hapana, sisi wenyewe Mungu ametupea vipaji, watoto wetu wameelimika, wamama wako so passionate na mambo ya project yao. Kuna CBO penye natoka inaitwa Milo, huko Milo walikuwa so passionate. Unaona, tulitoa tu mbuzi karibu 30 na walifurahi, walifurahi sana kwa sababu unaona kweli hapa kuna furaha. Na unaona wanasema hii itatusaidia, tutaweza zitazaana, zitakuwa mingi, tutauza. Vitu ndogo ndogo tu hivyo, inakaa kidogo ndio, lakini unaona kuna uwezekano. Kuna wale pia tunaenda kununulia macherehani, na mimi pia naomba wewe kama ni mjumbe huku eneo letu, kwa nini tununue uniform kutoka Nairobi za shule zetu? Na wewe uko hapo na community shule, wanafunzi unasema tu tena mna subsidize wanafunzi I mean, wanafunzi wakitaka uniform wananunua kutoka tu eneo lao la bunge. Kwa nini tusipeleke nje? Tunatakana create our own economic block within the constituency. Pesa iko inazunguka hapo.
Na itasaidia. Na ikizunguka hapo pia itatoka nje kwenda wakati tunaitisha hizo wholesale products. Na jambo lingine ni ambayo pia inatufanya na tusipotilia mkazo ni mambo ya special economic zones. Kwa nini hatuna hata moja yenye inafanya kazi? Kama iko, hata kama iko allocated, hatupeleki nje. Hizo ni vitu ambazo sasa zitasaidia. Mwekezaji akikuja anatafuta what are tax, mambo ya taxes, anasema, "Nitapataje? Kuna tax breaks nitapata?" Anasema ndio, ukikufanyia kazi biashara yako hapa, utaweza kujiendeleza. So basically ukiangalia kwetu ni ile tunafaa tuangalie vitu kwa kiukubwa, sio kwa udogo, kubwa. Nikifanya jambo iwe itaenda ifaidi watu wengi, isikuwe jambo ndogo alafu niseme, "Nimefanya hii ndogo hivi, hii sawa." Hata hii mambo nafanya saizi ya darasa, kupatiana desk, hizo ni mambo ndogo sana, lakini kama ukipatia mtu nafasi ya kuwa kiongozi, anakuwa na nafasi ya kufanya mambo makubwa kama anataka, kwa sababu akiingia pale anasema, "Mimi ni mtu fulani." Unajua, mimi nikiingia mahali fulani nikisema mimi ni founder wa CEO na CEO wa Inua AI, wataona huyu ni mfanyabiashara. Nikiingia mahali mimi ni founder na CEO wa Inua AI na nimefanya haya mambo, lakini pia ni mbunge wa eneo fulani, wata sign up haraka sana, hata hawatafikiria, kwa sababu wanajua huyu ni a very good, kampuni yangu unajua sio kampuni ndogo, unajua watu hufikiria ni kampuni ndogo sana, ni kampuni kubwa. So ataangalia kuna uwezekano viongozi ambao unawachagua, na sisemi ati kama kiongozi hana kampuni usimchague, hapana. Kuna kitu lazima amefanya mahali ndio useme huyu anaweza kuwa kiongozi mzuri. Right now what we need huku Western ni CEO na managers. Hapo ndio inafaa tuanzie. People that can come in na wa manage our resources. Na at the same time waweze kuenda nje kutafuta biashara, walete watu wetu waweze kuendelea. That's the biggest gap. Kwa sababu kazi ya CEO ni hiyo tu. Simamia kampuni, kuipea mwelekeo na kutafutia biashara. Viongozi wetu hapa, hii ndio kazi imebaki. Kazi yao sasa. Ukiwa kiongozi, kama wewe ni mjumbe, hata kama wewe ni governor, wewe ni kusimamia hiko kitengo chako cha ugavana, make sure rasilimali imetumika vizuri, make sure watu wamefurahi, lakini pia enenda nje, tafuta hao wahisani waje, tafuta hao marafiki wawekezaji waje, waeke. Sio sisi kusema nimejenga barabara hapa, nimejenga shule hapa, nimeenda nikafungua hii dispensary. Na dispensary yenyewe hata ukifungua sometimes unapata haina madawa. Juzi tu hata pale ambapo mimi natoka, dispensary iko hapa na kuna free medical camp hapa. Huyu mwenye anafanya free medical camp ni sawa, anasaidia jamii, lakini itakueleza kuwa kuna shida wapi? Kwa dispensary.
Dispensary.
Kwa nini kuna free medical camp na only a few meters away kuna dispensary? Inamaanisha kuna problem katika usimamiaji wa mambo ya kiafya, ama sisi hatujapata usaidizi. Na hata kama USAID ilienda, najua USAID imefungwa, lakini bado kuna njia zingine bado ya kupata hizo msaada. Kuna kisababu USAID ilifungwa, lakini kuna njia zingine bado unaweza pata. Unajua, kama kwa mfano tungekuwa na wawekezaji wengine kutoka nje na wanafanya jambo fulani, ungekuwa tunaenda kwao unasema, "Tuko na jambo hili ambalo tunataka kufanya, na ni upande wa afya. Tunaweza fanya nini tuweze kusaidiana, tusaidie watu wa hii area yetu?" Hiyo ni CSR program ya kampuni. Itachukuliwa tu, hiyo kampuni itasema, "Ah, huku hii ni CSR program, huwa tuna donate madawa hapa kila mwezi." So hizo ni changamoto mingi ambazo tunataka kufikiria, lakini kwa upana zaidi tufikirie tu vile wawekezaji watakuja, kwa sababu hii haitakuwa jambo la mtu mmoja kufanya. Chagueni viongozi kila mahali ambao wanafikiria vyema sana kuhusu jamii na wanafikiria vile ambavyo jamii inaweza kuwa na inaweza panuka zaidi.
Naam, asante. Nadhani kwamba tumekuwa na ya kutosha kwa leo kwenye Staftahi kuhusu hali ya taifa. Tumekuwa na mgeni wetu Bwana Humphrey, ametueleza mengi ya kutufaidi mtazamaji, na si mara ya kwanza, manake ni mara ya kwanza ndiyo kufika hapa kwa ajili ya mazungumzo haya kwenye hali ya taifa, lakini nadhani kwamba atakuwa mgeni wetu wa mara si moja ili kuangazia mambo mengi yanayohusu jamii, eneo letu la Magharibi, kaunti yetu ya Bungoma na taifa letu la Kenya, na mambo mengi ambayo yanahusu jamii kwa ujumla, kuanzia yule jamii ambaye anatokea pale mashinani, wanajamii kutoka ngazi ya chini hadi ngazi ya juu. Sote lazima tushirikiane. Uongozi unaanzia mashinani ili uwe uongozi bora kwenda hadi ngazi ya juu, na itakuwa ni swala la msingi. Pengine kauli ya kuweza kumaliza yale ambayo tumeyajadili leo, unasema vipi Bwana Humphrey?
Kauli ya leo mimi ni kusema kuwa bajeti imesomwa, wacha tuone vile ambavyo itatupeleka, na kazi kwao, kwa wale ambao wasimamizi sasa wa finance huko Treasury waweze kufuatilia na wa make sure vitu zimekuwa implemented. Kwa viongozi, mimi ni kuwasihi tu waweze kushirikiana na jamii. Huwezi fanya kazi peke yako, shirikiana na jamii, shirikiana na viongozi ambao pia wako chini kuelewa nini kinafanyika huku chini. Ndio wakati hizi decisions zikifanywa huku juu, wanaelewa nini inafanyika kule chini. Alafu uongozi isikuwe tu ya siasa peke yake, iwe pia na kufanya mambo, kushughulikia jamii. Na upande ukiangalia pia upande wa usalama, ni hii itakuwa it's a community effort. Mimi I support community policing, Nyumba Kumi initiative, isimamie upande wa usalama na vijana, na pia ni kuwahimiza like wasikufe moyo. Kazi zipo, lakini sasa tunahitaji mwelekeo. Mchague viongozi ambao pia watawapatia nyinyi mwelekeo, ataweza waletea haya maneno ambayo tumeyazungumzia hapa. Na kwa as a country, mimi najua tu Kenya yetu bado iko na kazi ya kufanya. Sisi tu ndio kunaweza kuwa na siasa zinafanyika, lakini pia tuweze kushirikiana na viongozi ambao wako, wengine wetu wako upinzani, wengine wako serikalini, lakini tushirikiane nao wote tuweze kujiendeleza, kwa sababu tukipigana kila mara tunabaki nyuma. For the last 10 years tumekuwa hivi, tunapigana tu, tunapigana tu, tunapigana tu, tunabaki hapo. Wale ambao wanafaidika kufanya hivyo ni watu wachache sana, lakini lazima tutafute njia ya kuweza kujiendeleza sisi sote. Wakati uchaguzi utafika, nyinyi wenyewe mjue mtaweka kina nani uongozini. Mweke watu waaminifu, wale ambao mnajua mkiwaweka hapo watawafaidi, sio watu wa sura tu kuwa hapo na anapotea, ama mtu ambaye anataka uongozi kwa sababu anataka kujinufaisha. Ni vyema sana kuweka mtu ambaye anaelewa shida ambayo mnapitia na anataka kusaidia jamii, kuliko kuweka mtu ambaye atakuwa tu anakaa hapo, anaangalia CDF. CDF ni kitu ambacho mtu yeyote anaweza fanya. Jambo la maana sana ni kuleta uwekezaji, kuleta usaidizi na empowerment katika community na kupeana mwelekeo, kwa sababu wewe kama mjumbe hauko karibu, kupeana mwelekeo hapo inakuwa shida. Na usikuwa unaonekana tu wakati wa kufungua darasa, kufungua barabara, na wakati watu wanasherehekea mambo ya sherehe za public holiday. Inatakikana uwe pamoja na jamii, uelewe kuna nini na uweze kuwa mtu wa huko chini na kupea jamii kipaumbele. Na wewe ndio mtu ambaye unaweza fungua macho na unaweza kuwasaidia vijana, wamama, wazee, wafanyabiashara kuweza kuwa na mwelekeo, kwa sababu wanakuangalia tu wewe kama kiongozi. So as a community, as a country, lazima tuangalie hayo maneno. Na ni nani atatupea mwelekeo? Ni nani atatupeleka tufike Canaan? Kwa sababu mimi bado naamini bado hatujafika.
Naam. Asante, asante kwa kuweza kuitikia mwito wa kufika kwenye studio zetu za West TV. Nasema karibu tena.
Asante.
Mtazamaji, kwa ajili ya muda naomba tumalizie leo mazungumzo yetu kwenye hali ya taifa kwenye awamu ya pili ya Staftahi Alafu tutakuwa tunapisha awamu ya tatu ya Burudani Friday. Kwa hivyo acha nimruhusu mgeni wangu pia ashughulikie masuala mengine hapa na pale, lakini kama nilivyokuarifu kwamba tutakuwa naye mara kadhaa ili kuangazia vipengee muhimu vinavyohusu taifa letu la Kenya kwa ujumla. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, mgeni wetu ni Bwana Humphrey Muchuma, mwelekezi wetu upande wa pili ni Kelvin Kibet.